Mbingu imefunguka mbele zetu. Haleluya. Ibada ya leo tuna ibada ya the Lord's Table na ile tunaita the Last Supper. Amen. Sisi tunaita meza ya Bwana, na ukiona hapa mbele kuna vitambaa vitambaa. Amen. Na katika hizo vitambaa kuna kitu imefunikwa hapo ndani ambayo tumeitumia na hatujaona mabadiliko.
Labda ni
Lakini leo meza ya Bwana ambayo tunaitumia leo, amen, ni meza ambayo itatusaidia kutimiza nabii ambazo zimewekwa kwa maisha yetu. Wazazi wetu, tuna wazazi hapa.
kila
Hii ni nafasi ya kukuambia kila neno la unabii lililo jema kwa maisha yako, tunavuka kwa pamoja kuingia kwa unabii wa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo hakuna Wanjiru wa Ndoro, hakuna niĩ ndĩ gĩthegethege, niĩ ndĩ kĩgunyũ, hakuna hiyo maneno. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumezaliwa kwa ukoo wa Yuda, kwa sababu ya kumwamini Kristo tumezaliwa ndani ya ukoo wa Yuda, na ukoo wa Yuda ni wale wakiingia kezini wanapata ushindi, wakiingia kwa vita wanapata ushindi. Bwana asifiwe. Watu wakikaa chini wakikesi kukuhusu, wanakuletea ripoti zote, na wakikuletea ripoti zote unakanusha kila maneno walioyanena wakiwa sirini ya maisha yako katika jina la Yesu. Kanushe. Bwana asifiwe. Maneno yangu wanene huko sirini, lakini wale yakishafika kwangu ni yakanushe, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa unabii wangu kutimia katika jina la Yesu. Ni mwaka wa unabii wangu kutimia katika jina la Yesu. Unajua wewe hausemi yako, ni mwaka wa unabii wangu kutimia katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tusome kidogo in the book of Luke chapter number 22 verse number 7 kuhusu the Lord's Table. Na Biblia inasema fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu. Yesu mwenyewe alisema tunapofanya hivi tunafanya kwa ajili ya ukumbusho wake. Na ndiposa hatuchanganyi ukumbusho wa Kristo na ule ukumbusho wa wafu. Haleluya. Sisi wana CFF hatuenendi kufanya matambiko ya ukumbusho. Luka 22 mstari wa 7. La kupokea meza ya Bwana. Kusudi kubwa la kupokea meza ya Bwana ni kuishi maisha ya mwangaza. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hivyo wale ambao huwa wanaogopa kula meza ya Bwana, kuogopa ni mzuri, lakini unaishi maisha ya giza. Unaishi maisha ya giza. Aliwaambia namna gani? Na wakati ambapo wanaenenda kuweka mkono pamoja na ili wauchukue ule mkate ambao haujatiwa chachu, anasema vizuri sana, na mmoja wenu atanisaliti. Sasa tunaona before meza ya Bwana ifike na wafikie hiki kiwango cha meza ya Bwana, hawakuwa wamejua kuna mmoja atakayemsaliti. Ukiangalia wale wenye Biblia za Kiingereza, kuna Biblia version nyingi. Kuna version nyingi za Kiingereza. Nikikusomea hii yangu ninajua utaridhika. Hiyo verse number 7 ambayo inasema, then come the day of unleavened bread on which the Passover lamb had to be sacrificed. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo tunaona ikafika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu.
Neno
Tunaliona vizuri, tunaona Biblia inasema ya kwamba na ilipasa mwana kondoo kuchinjwa. Na huyu mwana kondoo ni nani? Ni Yesu. Ananena yeye kuhusu mambo yake katikati ya wale watu ambao ni wanafunzi wake. Kwa hivyo wakati ambapo tunapokea meza ya Bwana, huyu mwana kondoo ni huyu huyu Kristo. Amen. Mwana kondoo ni huyu huyu Kristo. Huyu ndiye huyo mwana kondoo. Huyu ndiye huyo hiyo dhabihu. Hiyo sacrifice, yeye ndiye hiyo dhabihu. Hata leo yeye ni dhabihu ndani mwetu. Amen. Na kwa hivyo wakati ambapo tunapokea meza ya Bwana, tukitazama vile Yesu alinena na wale mitume, alisema viwazi, enendeni mkaandae Pasaka, enendeni muiandae. Na yale maneno aliyowaambia ndiyo walikuta. Bwana na asifiwe. Kupokea meza ya Bwana, kusudi kubwa la kupokea meza ya Bwana ni kuishi maisha ya mwangaza. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hivyo wale ambao huwa wanaogopa kula meza ya Bwana, kuogopa ni mzuri, lakini unaishi maisha ya giza. Unaishi maisha ya giza. Aliwaambia namna gani? Na wakati ambapo wanaenenda kuweka mkono pamoja na ili wauchukue ule mkate ambao haujatiwa chachu, anasema vizuri sana, na mmoja wenu atanisaliti. Sasa tunaona before meza ya Bwana ifike na wafikie hiki kiwango cha meza ya Bwana, hawakuwa wamejua kuna mmoja atakayemsaliti. Angalia upande wa kusaliti, tunaangalia upande wa kufunguliwa mawazo, kuwa na mwangaza. Bwana asifiwe. Naweza ishi maisha ya giza na nisielewe. Meza ya Bwana inafungua mawazo ya wale wanaoipokea, maana ni mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Na vile ambavyo huwa inaandaliwa, tunaona mahala hapa tukisoma 20 inasema, kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Angalia hilo agano jipya. Utangulizi, ama tulipatiwa tu utangulizi wa agano. Ni Sunday. Sunday tulinenewa kuhusu eco covenant. Sasa wakati ambapo tunapokea meza ya Bwana, meza ya Bwana si adui. Bwana asifiwe. Meza ya Bwana sio vile labda wewe unafikiria kwa mafikirio ya mafundisho ulifundishwa. Meza ya Bwana inatupa uweza wa mwangaza, inatupatia mwangaza katika maisha. Meza ya Bwana inatupa mwangaza.
maisha yetu.
Bwana asifiwe. Na huu mwangaza ndio unahitajika katika maisha ya yule ambaye ni muumini.
Bwana na asifiwe.
Leta kila unabii ambayo umetajwa kwa maisha yako unakuja kutokezea wazi. Nasema nini? Meza ya Bwana inaharakisha, ni kama yale mafuta ya kuharakisha kila unabii ulionenwa kwa maisha yako. Bwana na asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo tunapokea meza ya Bwana, hatutembei kwa delay. Delay ni? Delay ni? Sasa twaona ya kwamba wakati ambapo unapokea meza ya Bwana, hautembei tena katika delay katika maisha. Na ikiwa kuna aibu na kuna adui mkubwa wa maisha, ni kuona maisha yako unatembea na neno tunaloliita tajwa kwa maisha yako.
Delay.
Haijalishi aliyetaja alitaja na akakufa. Lakini tumesema unabii ulio mzuri, unabii ulio mzuri Na kama kuna unabii umenenwa kinyume kwa maisha yako, huo ndio tunakanusha kwa jina la Yesu.
Meza ya Bwana.
Meza ya Bwana inakusaidia, maana ni mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Inaharakisha maisha yako kuingia kwa unabii wako. Bwana na asifiwe. Tuangalie kama mimi ni mchungaji. Nilianza kuhudumu nikiwa na miaka 23, 23 years. By the way, nilikuwa mdogo. Amen. Nilikuwa mdogo. Lakini kwa kuingia kwa ndoa niliingia nikielekea 31 years. Harakisha ule unabii. Wakati Yesu walikula meza hii ya Bwana, Bwana na asifiwe, haikuwa kesho, haikuwa baada ya lisali moja, the same hour, the same point, Judas akatokezea ili atimize unabii ambao ulikuwa ni Yesu atolewe kama mwana kondoo kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu wote. Bwana asifiwe.
Kwa kesho.
Kesho yake akaenda kuhukumiwa na Kayafa na wale wengine. Bwana na asifiwe. Baada ya meza ya Bwana, nataka kukunenea leo, siku hii ya leo, kuna maisha yako ambayo kuna unabii wako ambao Mungu aliweka kwa maisha yako. Utaona ukiharakishwa kwa huo unabii kwa jina la Yesu Kristo. Ambia mwenzako ni sahihi. Ndio huyo mkono mara moja akatupa pamoja. Baada ya hapo akatoroka akaenda akaleta watu waliojaa marungu. Kwa hivyo unabii wa Yesu kutolewa kama mwana kondoo ukatimia mahali pale. Bwana na asifiwe. Naomba baada ya hii meza ya Bwana, Ndung'u tofauti na yule Theuli, amen, aharakishwe kwa maisha yake, kwa huduma yake, mambo yote ilainishwe kwa pamoja. Number 2, number 3, meza ya Bwana ndiyo inatupatia nguvu ya kuweza kukata kauli, lakini hauna nguvu ya kukata kauli kuingia kwa maisha yako, kuingia kwa unabii wako katika maisha. Bwana na asifiwe. Haleluya. Naongea na mtu baada ya meza ya Bwana hii, kuna watu ambao watapata nguvu ya kuwasukuma na kuwaingiza mahali ambapo wanahitajika wawe, na ili wakiweka kauli yoyote inatimia, kwa sababu kuna nguvu ndani mwao. Bwana na asifiwe. Yesu baada ya hiyo meza ya Bwana, Bwana asifiwe, hakutoka kwenye mpango wa Mungu, ijapokuwa baada ya hapo alienda maombi, aliomba maombi kama ikiwezekana, lakini malaika wakashuka wakamtia nguvu atimize kusudi ambalo lilifanya atoke mbinguni, azaliwe, aingie hapa duniani. Kwa hivyo baada ya meza ya Bwana utakuta ya kwamba maneno yako hayakuwa na nguvu. Maneno yako yalikuwa tu unanena maneno ambayo haingii. Unanena maneno ambayo hayana nguvu ya kubomoa, hayana nguvu ya kukukabidhi, hayana nguvu ya kufanya upokee kile unahitaji ambacho ni wewe. Baada ya meza ya Bwana, naomba upate nguvu, uchallenge ile challenge inayokuchallenge ifike, ili nipate sehemu yangu ya mwili wa Kristo na damu ya Kristo, ili niwe na nguvu nikitamka neno la maisha yangu, ninaingia mahali ambapo ni pangu. Lakini kwa sababu walikuwa wamekula meza ya Bwana wakiwa pamoja. Amen. Hata Petro anaulizwa, si wewe ulikuwa pamoja na yule? Anasema mimi simjui. Si wewe ulikuwa na yule? Mpaka anaweka kiapo. Lakini kwa sababu ya hiyo meza ya Bwana walipata upendo wa kuwa wa Kristo, no matter the challenge. Amen. Unajua kuna maisha unaweza patana na challenge, na challenge yako sio yangu. Na kwa hivyo siwezi kuchekelea Baba Dan ati challenge yake ama maisha yake vile yamemkuwa mzito, yamemshinda, nimchekelee, kwa sababu challenge yake sio challenge yangu.
Cheka
Petero, maana marungu na ni usiku, Walikujiwa na matochi na marungu na ni usiku, na Yesu anawanenea anaondoka. Sasa hatuwezi tukamchallenge ya kwamba alikuwa na uoga. Challenge yako sio challenge yangu. Katika maisha yako, maeneo ambayo unakutana na challenge ni changamoto. Bwana asifiwe. Kwa hivyo changamoto yako sio yangu, na kwa hivyo upendo wa Kristo ndio utakusaidia kusukuma gurudumu mbele, kwa sababu umepata meza ya Bwana, una huo upendo wa Kristo wa kusonga mbele, hata kama mauzito, changamoto ni nyingi. Amen. Lakini unasonga tu mbele, hakuna aliyepotea hata mmoja. Bwana asifiwe. Isipokuwa ni Judas, kwa sababu yeye alitimiza unabii wa kumtoa Kristo, na ni lazima Kristo angetolewa. Bwana asifiwe. Hii kusaliti lazima angesalitiwa, na hangesalitiwa na wale walio bali, angesalitiwa na wale wanajua usiku saa 9 anaombea wapi. Maana walileta wale wazee wenye kubeba rungu mpaka mahali anaombea. Wako wa kumpenda Kristo utakuwa mwingi, hautaondokea. Utasema hapo nimefika sasa, sitelezi, nasonga mbele kwa sababu ya jina la Yesu, kwa sababu ya jina la Yesu. Jambo lingine karibu la mwisho la tano ni kupata ule umoja. Meza ya Bwana inaleta watu kuwa na umoja. Amen. Bwana asifiwe ya Bwana. Kuna watoto wako, kuna wale mmesaliwa pamoja, kuna wale ambao ni jamii yako. Na ikiwa kuna gurudumu mzito, ni familia kuileta pamoja. Haleluya. Hata watoto wako ambao umewazaa kuwaleta pamoja, hiyo ni gurudumu mzito sana. Hata watoto wako wale ambao umewapata kuwaleta munene sauti moja, waambie nasema hivi, wanasema ndio baba, ndio mama, lakini tunaenda hivi. Kuwaleta pamoja wakati kuna nguvu ya huyu mwanakondoo ambao ni mkate, ambao ni mwili wa Kristo, na divai ambao ni damu ya Kristo. Unaona ile jamii yako hawatasimama kinyume na wewe. Ukiwanenea wanasikia sauti, maana kuna mwana kondoo ametolewa dhabihu kwa ajili ya kuwaleta pamoja, ambaye ni ya kanisa. Amen. Jambo la mwisho la sita, baada ya kupokea meza ya Bwana, mawazo yetu inabadilishwa. Amen. Mawazo yetu inabadilishwa. Kwa sababu ni nini hii ninasema mawazo yetu inabadilishwa? Kwa maana ni katikati ya mawazo yetu ndipo tunapata ushindi, ama ni katikati ya mawazo ni mwetu tunapata maanguko. Bwana asifiwe. Mawazoni mwetu, mawazo yako, wakati unasema ninaweka imani, ni kupitia kwa mawazo. Oh, Bwana asifiwe. Wakati ambapo unapokea mkate ambao ni mwili wa Kristo mwana-kondoo, mawazo yako sasa yatapata nguvu. Bwana na asifiwe. Maana ni ndani ya mawazo yako. Wakati mawazo yako yanawaza jambo, mdomo wako unakiri kile ambacho kiko ndani ya mawazo yako. Ni kushinda, tuna shida ndani ya mawazo. Amen. Kuna watu hawana nguvu ya mawazo, kwa hivyo imani inakuwa chini. Amen. Niliona kiwa Nyahururu, mtumishi mmoja wa Mungu akaja akaniambia, mchungaji, mimi ninaambia Mungu sasa washirika wasiingie, wapumzike, maana nimeona wameingia wengi kwa kanisa. Nikamuuliza mchungaji, iliendaje? Akaniambia nilitembea mahali nikaona washirika wa mchungaji fulani, sitamtaja jina, hakunitaja kwangu. Nikaona vile wanajipanga vizuri, nikaona vile wanatengeneza mambo vizuri. Nikasema kwa mawazo yangu, hawa na watamani wote wakakuja karibu kanisa mawazo. The same kwa biashara. Amen. Hata wale wako na biashara, mwingine akisimama kwa ile biashara yako, akisimama hivi awe na nguvu, mawazo yake yawe na nguvu, maana imani ni mawazo. Bwana na asifiwe.
So imani yake ni mawazo. Aweke imani kwa hiyo biashara. Kama tuseme ya mzee Subukia, mtu asimame hapo Subukia, angalie biashara yako, aseme hawa wote pamoja na hizi mbuzi zote zinaletwa kwako, na hauna ile nguvu ya mawazo, imani yako hauna nguvu. Sasa utakuja hapo unajishindwa, wateja wameenda wapi? Kondoo hazipatikani. Unajua watu wanasema biashara, kondoo hazipatikani, si ndio wanasema? Zinatoka Bad Forest. Si mimi ni mfanya biashara katika mawazo. Amen. Sasa wakati wanasema hivyo, wewe unasimama hapo kwa mlango wako unaitisha customer through mawazo yako, maana mwili wa Kristo unatupatia hiyo nguvu. Amen. Ma desire za mawazo yetu, bora yawe mawazo mazuri. Amen. Yasikuwe mawazo mabaya. Unajua kuna mawazo mabaya, kuna strong evil desire. Amen. Sasa na ni vizuri unajiombea sana hata wakati unatembea. Hallelujah. Maana nilisikia hiyo maneno nikasikia ati kuna mtu anaweza kuweka miti kwa mkono akusalimia umfuate. Sijaelewa hiyo, lakini nielezeni, kuna hiyo kitu? Tuongee ukweli ili tuone kumbe huyu sio tu ile miti yako naye ati ameweka, akikusalimia unamfuata. Nilisikia hayo mambo kule, so isija sikia Nyahururu ya mwanadamu. Wakati ambapo tunapokea meza ya Bwana, mwili ambayo Biblia imesema mstari wa 20 ni mwana-kondoo. Bwana asifiwe. Anayetolewa dhabihu. Huyu mwana-kondoo anayetolewa dhabihu, usione ile mkate ati ni kidogo. Haleluya. Maana Biblia inasema kama uko na njaa ukule nyumbani kwa kwanza. Usione ni kidogo. Hii si ya kukushibisha tumbo. Hii ni ya kukushibisha katika ulimwengu wa kiroho. Amen. Bwana asifiwe. Na ikiwa mtu atafuatwa na ng'ombe, haleluya. Ikiwa mtu atasimamisha mvua, na nilisikia pale Hispania, sijui mami yako wapi. Je, umeshawahi kusalimiwa na mtu unamfuata tu? Amen. Sijui mnajua kuna wengine akisimama kwa biashara yako hivyo lazima watu wakwambie na huyo amesimama hapo, hiyo biashara utafuta. Si kuna watu wanasema hivyo? Wako hivyo. Lakini wakati unapokea hii meza ya Bwana, unakanusha anga. Unajua sasa yule mtu ni anga, in spirit. Ile spirit ya yule mtu akitembea kwako hivi, kama kulikuwa na amani kunachafuka. Kuna wengine akikuja kuombe 50, ashukue, aende naye, akurejeshe kagome. Kila kitu inaharibika, kila kitu inakufa. Sasa leo hii hakuna kitu itaharibika. Tunapokea Bwana kondoo kama dhabihu kwa ajili ya maisha yetu kusimama. 1:23 ambayo inasema Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 23. First Corinthians chapter number 11 and verse number 23 ambayo inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate. 24. Naye akisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. 25. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Nirudie 25. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Hii ni damu ya agano jipya. Tulinenewa about a covenant. Na tutazidi kufundishwa more about the covenant. Agano tutazidi kufundishwa, maana sana ilikuwa ni utangulizi tu. Kwa hivyo tunapoangalia agano jipya yako wewe ambaye uko tayari kukipokea kikombe. Bwana na asifiwe.
Kama umefikisha 14 years, hamna shida. Kama umefikisha 14 years na wewe umefikisha 14 years na umebatizwa, sasa hapo hauna shida ya kula meza ya Bwana. Bwana na asifiwe. Kwa hivyo tunaona agano hii jipya. Angalia, kikombe ni damu, damu ya Kristo kwa ajili ya agano jipya, new covenant. Mwaka mpya, weka agano jipya katika maisha yako. Haleluya! Weka agano jipya kwa maisha yako. Agano jipya inamaanisha unaanza sasa kunena mambo mapya, mambo mapya, mambo mapya. Usiangalie yale yaliyopita, usiangalie majeraha, usiangalie vile maanguko yamekuwa, lakini weka agano jipya, kwa sababu unakipokea kikombe cha agano jipya. Biblia inasema, maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huu au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyo stahili, atakuwa amejipatia hatia ya damu na mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana aulaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutojipambanua ule mwili, kutoupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingelihukumiwa. Ila tuhukumiwapo, twarudiwa na Bwana, isije ikatupata adhabu pamoja na dunia. Kwa hivyo ndugu zangu, mkutanipo mpate kula, ngojaneni. 35, na mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake, msipate kukutanika kwa hukumu. Na hivyo na hayo yaliyosalia lijapo litayatengeneza.
Bwana na asifiwe.
Kwa hivyo tuseme nini? Ikiwa tumepambanua, kupambanua ni kuambia moyo wako, mwili wako, mawazo yako, nisaidie leo, nitakaze leo, nioshe leo. Bwana na asifiwe. Nisamehe leo, nikubali leo. Baada ya leo ninapopokea huu mwili wa Kristo, maisha yangu yabadilike kweli kweli. Mawazo, ikiwa kuna hukumu ya mtu kugojeka, elewa kuna mtu anapata uponyaji. Sijui unaelewa hiyo. Baada ya kupokea huu mwili, ikiwa kuna mtu anagojeka, kuna mtu anapata uponyaji wa mwili. Na ikiwa kuna hukumu ya mauti, wengine wanalala, kuna hukumu ambayo inaondolewa kwa maisha yako. Kama kuna mambo yalikuwa yamelala, yamekufa, hayasongi mbele, hayaendelei, kuna nguvu ya kufufua mambo katika maisha yako. Bwana habisi. Za kuomba tu msamaha kwa Mungu, za kujitakasa.